Wakati mwingine kuna vitu ambavyo vinafanywa na mastaa ambao wanafanya poa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania mpaka vinatuaminisha kwamba tuamini kwamba mastaa hao wana bifu na kumbe la hasha. Sasa kuna stori kubwa ambayo inamuhusu mtu mzima Rajabu Abdulkaal, CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Ye pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, wengi tukimfahamu kama Nasibu Abdul Juma Isaac, ambaye alizaliwa siku ya tarehe 2 Oktoba ya mwaka 1989. Na hii inahusisha issue ya record label ya WCB Wasafi, as you know. Mtu mzima Rajabu Abdulkaal ambaye aliingia duniani siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994. Tunakumbuka kwamba ni moja kati ya watu ambao waliji multiply by zero au walijiondoa kutoka katika record label ya WCB Wasafi toka mwaka 2019. Sasa kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba kunayo siri kubwa ambayo imeweza kufichuka behind the scene kwamba mtu mzima Rajabu Abdul Kaal ni mmoja kati ya watu ambao bado wana exist ndani ya record label ya WCB Wasafi. Na kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba Konde Gang bado ni tawi la Wasafi kama ambavyo naiona NLM ya Next Level Music ya mtu mzima Leivan Vanny Boy, wengi wakipenda kumuita Toi la Kichina, kijana ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 22 ya Agosti ya mwaka 1993 katika eneo ambalo linafahamika kama Nzove huko Mbeya. Nataka nikusogeze na kila kitu ambacho kina happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. As you all remember, this time around mtu mzima Jesh, I mean mtu mzima Diamond Platnumz yuko nchini Uingereza ambako yupo katika jiji la London, lakini kikubwa ni pamoja na zile picha ambazo ameonekana kuzipiga ye pamoja na rafiki wa damu kabisa wa Harmonize, mwingine ni mtu mzima Mike Owusu Hado, wengi tukimfahamu kama Sarkodie, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa, ambaye amezaliwa katika eneo ambalo anafahamika kama Tema huko nchini Ghana. In case you don't know, Sarkodie alizaliwa siku ya Julai ya tarehe 10 ya mwaka 1988. Kwa hiyo mpaka this time around ukihesabu kwa haraka haraka, mtu mzima na Sarkodie ana takribani miaka 36, lakini ni moja kati ya watu ambao wamezaliwa katika eneo la Tema ambayo inapatikana huko nchini Ghana. In case you don't know, eneo ambalo amezaliwa Sarkodie kutokana na sensa ya mwaka 2013 inaonyesha kwamba ina takribani wakazi laki moja, I mean wakazi 161,612. Na in case you don't know, pia mtu mzima Sarkodie ni mmoja kati ya watu ambao wana mafanikio makubwa, amewahi kufanya kazi na wasanii wakubwa akiwemo Harmonize, akiwemo mtu mzima Davido, wengi tukimfahamu kama David Adedeji Adeleke ambaye alizaliwa Novemba 21 ya mwaka 1992. Lakini pia amewahi kufanya kazi na watu wengi wakubwa wenye majina makubwa akiwemo mtu mzima Wale ambaye wengi tunamfahamu kama Olubowale Victor Akintimehin ambaye alizaliwa Septemba 21 ya mwaka 1984. Kwa hiyo Sarkodie ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kucollaborate na wasanii wengi wakubwa akiwemo pia Shatta Wale. As you all remember kwamba Shatta Wale ni mmoja kati ya watu ambao alikuwa na beef na mtu mzima Damini Obunoruo Guru, wengi tukimfahamu kama Burna Boy. Shatta Wale kwa majina mbali pana wazazi anafahamika kama Charles ni Ama Mensai Jeyala ambaye alizaliwa siku ya tarehe 17 ya Oktoba ya mwaka 1984 mpaka this time around na takriban miaka 37. Kwa hiyo kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba mtu mzima Sarkodie this time around ameonekana na mtu mzima Rajabu Abdul Kaal. Hii ni moja kati ya issue ambazo zinazidi kudhihirisha kwamba Harmonize pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale ni watu ambao hawana beef hata kidogo, lakini hizo zote ni plani za kimuziki za kuona kama wanaweza ka take over this time around ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava. Kama ulibahatika kumsikia vizuri mtu mzima Diamond Platnumz, King COZ, Chibudi Chibudenga akifanya interview na Salim Kikeke, alionekana the way ambavyo anajivunia record label ya Konde Gang na kusema kwamba Angela pamoja na Ibra ni wajukuu zake. Ni kitu ambacho anajivunia, kwa hiyo atamfanya kila msanii kutoka katika record label ya WCB Wasafi aweze kuown his or her own label, na hiyo itakuwa inamrudishia heshima mtu mzima Diamond Platnumz, na hapo anaweza kujiita Godfather wa game ya muziki wa Bongo Flava. So let us wait and see what going to happen. Je, wataweza kuweka wazi kwamba kweli Harmonize bado ana exist ndani ya record label ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, au wataendelea kuifanya kama secret, lakini kuna mipunga ambayo itakuwa bado inaendelea kudropishwa ndani ya record label hiyo ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Sio Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, na wengi wakipenda kumtambua kama Nasibu Juma Isaac kwa majina ambayo aliweza kutunukiwa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange na majina mengi kibao. You got to know, I got no more what to say. Lakini kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba siku ya jana mtu mzima Jeshi pia ni mwaka ambao aliweza kuachia ngoma. Ni ngoma ambayo inaportray ujumbe kwenda kwa mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja ambaye aliingia duniani siku ya tarehe 22 ya Julai ya mwaka 1982. Na kikubwa pia ngoma hii ambayo ameweza kuiandika kiutaalamu mtu mzima Harmonize ameweza kuportray baadhi ya ujumbe na kuongea ukweli kuhusiana na mahusiano yake pamoja na mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja. Lakini pia ameshatangaza tu carnival yake ambayo inafahamika kama Afro East Carnival ambayo itafanyika siku ya tarehe 29 ya Mei ya mwaka 2022 na itafanyika katika uwanja wa Uhuru. Kisiroro no ngoma ya Harmonize ambayo amemwambia Kajala ikiwa inafahamika kwa jina la You. Ni ngoma ambayo imemaliza siku mbili katika mtandao wa YouTube, lakini imepata viewers zaidi ya 536,000 huku ikiwa imekaa namba 4 trending for music, lakini imepata likes zaidi ya 25,000 na imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Jeshi Tembo maana zaidi ya subscribers milioni 3.21, lakini na comments zaidi ya 4,500 pia ni kati ya comments ambazo zimeweza kuidondokea ngoma hiyo kupita katika mtandao wa YouTube. I got no more words to say, but what I can say, I do say thank you for each and everybody. Kama utakuwa na maoni yako, utandropishia maoni yako kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni, utayaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tutashajiunga na sisi na yale mafuta yote makali ambao unastahili kuyapata utakuwa ukiyapata hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukifanya kazi ya kuondoka zile entertainment zote kali ambazo zinafanya power from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukideserve kuweza kuupata tumekuwa tukikusogeza nao. Well, you get to know, I got no more words to say. Lakini pia napenda kushukuru watoto ambao mlikuwa mkishow love kwenye comment section. Kutokea 256 mna show love, 255 pia tuna appreciate zile ambavyo mnakuwa mnafanya. I got no more to say na sign out. Boom shakalaka.